Tumezoea kufanya biashara kwa kutumia dawa aidha ya kuzuia kukopola au ya kuvuta wateja. Je, Uislamu unatufundishaje na angali wakopolaji kweli wapo?
Hakuna wakoporaji, majambazi. Majambazi wanalindwa kwa bunduki na labda askari na hakuna dawa ya kuvuta wateja, ni udanganyifu tu unaofanywa, na huu ni ujanja ujanja wa watu katika kutafuta maisha, kwa sababu hao wanaofanya hizo dawa mbona hawashindani na McDonald? Mbona hawashindani na KFC? Si kunauzwa chips huku wanaenda kwa waganga kutafuta hirizi. Lakini vipi kuhusu McDonald? Vipi kuhusu KFC, Kentucky Fried Chicken, ambayo yule anaitwa Ja alitengeneza mbinu, yani alikaa akafikiria mbinu, tena ametajirika uzeeni yule mbaba. Aliangalia akaona mbinu hii hawa kuku watu wanakaanga tu wanachoma, lakini mimi nitatengeneza hawa, nitaweka vionjo fulani tofauti tofauti, watakauka kwa muda mrefu, halafu nitawasambaza dunia nzima. Leo ulikuwa mgahawa Kentucky huko Umarekani. Leo hii Kentucky Fried Chicken KFC ni mgahawa wa pili kwa umaarufu duniani. Unamiliki migahawa zaidi ya 20,000 dunia nzima kampuni hiyo. Yaani inazidiwa na McDonald tu, ambao kazi yao ni maandazi na machapati, si masambusa dunia nzima. Sasa wewe kama ungekuwa kweli uchawi unafasi, ungeroga na wewe ufanye kama McDonald.
Dunia nzima.
Kwa hiyo biashara ni mbinu, na ndio maana watu wanakwenda kusomea taaluma za biashara, wanapata mpaka degree za uzamivu kwa ajili ya biashara tu.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni mbinu za kitaalam zinatakiwa. Yule anayekwambia hii hapa sijui itaweka pale, anakupa ile, kwa sababu wanasema kisaikolojia, kitu chochote ambacho huna imani nacho ukisema haiwezekani, haiwezekani kweli. Hata kwenye elimu ya ujasiriamali hiyo unapewa hiyo, unaambiwa nothing impossible under the sun, hakuna kitu kisichowezekana. Kwa hiyo wewe hata ukiweka machungwa yako pale, hujaidiana na mtu, wewe jipe imani tu kwamba lazima mtu atakuja kununua. Na akija mtu unachangamka, hata kama unauza machungwa mabovu unasema haya machungwa matamu kama sukari na nini. Sasa hizi ni mbinu ambazo za kufanya unachangamka, mbona huyu jamaa anajiamini na biashara, inawezekana kweli huyu. Ndio maana unakuta wazungu katika biashara zao, na hii walianzisha Waislamu walipokuwa Spain, maduka ya Spain kule ya kutengeneza ngozi enzi zile za Muslim Spain, tunazungumzia Al-Andalus. Duka la kutengeneza viatu vya ngozi, inatafutwa ngozi na ndio inabandikwa ukutani. Yaani pasi panauzwa viatu vya ngozi, panatengenezwa.
Naam.
Sasa ngozi zile zinazobandikwa ndio zinabandikwa ukutani, wallpaper, ni kama wallpaper. Ndio ukifika pale na hapa kweli. Ukienda duka la dhahabu imeandikwa kwa maandishi ya dhahabu kabisa, jewelers na nini. Wewe unaona hapa kweli. Ndio maana ukienda benki, ile gharama inayotumiwa kutengeneza ile ofisi peke yake inakushawishi wewe kuacha hela yako.
Naam.
Sasa mimi siwezi kwenda kwenye duka hata feni linapiga kelele nikafanya biashara ya milioni 20, duka imeshinda hata kununua feni ya nani. Yaani huyu jamaa hata ofisi anakuja. Ndio maana wanakwambia alnasu billibas.
Bili basi la manyani. Anapenda sana kuitumia.
Ingawa bwana Lamanyani anaitumia kwenye biashara yake, nasu billibas. Mtu anatazamwa kwa nguo kwamba mavazi yake ndio yanampa mtu. Kwa hiyo hata mavazi unapoenda kuomba kazi huku kwetu labda hatutumii, lakini katika nchi za wenzetu unapokwenda kuomba kazi unatakiwa hata nguo zenyewe ziwe mtu aone kweli huyu amekuja kuomba kazi, sio kwamba maskini anakuja kutafuta kujisaidia. Unakwenda kule huko nupu nupu, viatu vimechanika na nini, huna hata buti. Sasa unakuja kwa wewe naona si mtu wa kazi, lakini ukienda pale uko vizuri, uko smart, unasema huyu jamaa anafaa. Na ndio maana hata unapokuwa unahudumia kama zile hoteli kubwa, maduka makubwa, kuna mavazi fulani maalum. Wewe upige tai kidogo, kama ni kanzu nusu kanzu, basi unapiga nusu kanzu yako na kofia ya kutoja iliyokuwa safi kabisa. Kwa hiyo ukikaa pale unauza biashara, hata mtu ana heshima na adabu, lakini umekaa mchafu mchafu, mtu atakuja alafu unasema unakwenda kwa waganga. Kwa hiyo biashara ni mbinu, na mbinu hizi zimefundishwa na Uislamu. Watu wasome elimu ya Kiislamu. Mtume sasa amefundisha kitabu Al-Buyu'i, anaeleza juu ya ukweli katika biashara, juu ya usafi wa biashara, juu ya Hata ile zin wa arja, kwamba hata ukipima basi ongeza kidogo. Ile unaona mtu anapima mafuta kipimo kimoja anachukua kidogo anaongeza. Zile ni mbinu ambazo amefundisha Mtume sasa. Hapo mtu shamroga. Ndio unaambiwa nenda kwa Mangi. Mangi mafuta unapata mengi, kumbe kamezidisha kidogo tu. Kisha kuroga tayari. Wewe unakaa unatafuta waganga, biashara inakufa, unakulia hela waganga. Kwa hiyo nadhani si jambo la kuliendekeza sana hasa katika watu Waislamu.
Na. Naam, asante.